Tumeongea siku nyingi sana Ibra katika masuala ya ngumi. Sababu sikumtangazia mtu kama nimeacha ngumi. Sasa mtu akisema Cheka ameacha ngumi hata Ibra nitia aibu ndugu yangu bwana. Sababu wewe kuniuliza swali kama hilo, ungekuwa leo unaniuliza hivi. Sasa tukiwaambia Tanzania maana wewe utakuwa mmoja wapo unahamasisha wao wakati sikutangaza kumwacha mtu ngumi.
Na ikitokea kuna mchezo umeomba uingie ulingoni, upo tayari?
Ah, wakaniacha miezi 4. Sababu ni kazi yangu afu nafahamu mujibu. Yaani ni kazi yangu afu nafahamu umuhimu wangu. Na najua kipi ambacho nakifanya. Niliamua kupumzika kidogo. Mtu lazima apumzike. Ukiangalia mapambano ambayo nilifanya mfululizo mfululizo miaka 22 mfululizo napigana, sio masiala. Nani atavunja rekodi hiyo? Tutaangalia, tutafanisha. Na kuwa namba moja miaka 15 sio masiala. Katika mechi zangu mimi nipigana Morogoro, mechi zangu takriban 40, nimepigwa mara moja tu Morogoro. Na sio kupigwa katika maisha yangu. Niliwaambia Morogoro siwezi kupigwa miaka chini ya miaka 10. Nikamaliza na nikaenda kuendelea. Sasa siwezi kuona sababu nyingine ambapo kusema nitarudi ulingoni au kutorudi ulingoni. Sababu sikumwambia mtu kama nimeacha ngumi. Huyo mnafiki ambaye anasema Cheka ameacha ngumi, yeye nilimtaarifa kama naingia ulingoni. Sikumwambia mtu kama naingia ulingoni, ameshtukia niko ulingoni. Ananiona kwa niaba ya waandishi wa habari. Na amenifahamu kwa ajili ya waandishi wa habari. Kama kuna mwandishi wa habari aliandika na nikamwambia kama hivi nimesafu ngumi, itakuwa ni vizuri sababu mashahidi wangu mtakuwa ni nyinyi wenyewe. Mimi ndio mwanzilishi wa ngumi za kulipwa, mwanzilishi wa biashara takataka Morogoro. Yaani Morogoro mzima mimi ndio mwanzilishi wa fanya biashara takataka. Sasa ukiona umejaa watu unatoka hata kwa simu nyingine, fursa kama ile, sababu ushanibana tayari hapa. Kipindi napata pesa naandaa mapambano ya ngumi mpaka najulikana Francis Cheka. Nilikuwa naokota takataka. Sasa fursa ile hakuna tena sasa hivi. Unaona vijana wengi box imetokea mchipukia, wadhamini wanaangalia ni vizuri kwa furaha kama hiyo. Mimi naangalia fursa yangu ili kufanya kingine watu wawe vizuri. Mabondia sasa hivi ni wazuri, ila mabondia sisi kipindi napigana mimi Francis Cheka uzito wangu ulikuwa mabondia wengi najua. Kulikuwa na mabondia wengi. Kulikuwa kina Maugo, kina Kaseba, kina Matubas Mashari, mabondia wengi wengi, wakina Matumla, kina Manoswadi, akina Hassan Matumla. Hiyo kidogo ilikuwa na nguvu katika michezo mikali mikali mara kwa mara, sababu unapokuwa unapigana na mtu mzuri na wewe ndio unakuwa mzuri zaidi. Umeona? Ukipigana na mtu ambaye sio mzuri huwezi kuonekana mzuri sababu utakuwa unamuonea. Ila ukicheza na bondia ambaye ni mkali na wewe ndio unakuwa mkali zaidi katika mchezo wa boxing. Ukicheza na fake basi na wewe unaonekana kuwa fake katika mchezo wa ngumi.